بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1447, katika darsa ya risala Muqaddimatun fil Aqidati Sahiha, na wakumbusha kuwa tulisoma mwanzo wa risala Taarifu al-Aqidati Sahiha, tukaeleza maana ya itikadi sahihi ni nini, kisha tukazungumzia kikao kinachofuata ahamiyatul aqida, umuhimu wa jambo la itikadi, aqida, umuhimu wa aqida sahiha. Tumejua umuhimu wake baada ya kuelewa ni nini itikadi sahihi, tukaelewa umuhimu wake. Suali linalofuata, nitaipata wapi hiyo itikadi sahihi? Nimeamua kuwa nishatambua umuhimu wa itikadi sahihi, nitaipata wapi? Na hapo ndiyo yaja maudhu masadiru talaqi al-aqidati sahiha, kwa pale inapochukuliwa itikadi sahihi, zile sehemu ambazo Muislamu achukua itikadi sahihi. Laqad manna Allahu ala ummati nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biikmali diniha wa itmami ni'matihi alayha وارتضائه لها الإسلام دينا لا يقبل من أحد سواه. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha umma wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwakamilishia wao dini yao na kuwatimizia neema yake juu yao na kuwaridhia huu umma Uislamu kuwa ndiyo dini, hakubali dini yoyote isipokuwa ya Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Anayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu basi haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula khasara. Kwa hii ni neema kwa ummati Muhammad. وقال تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Hii aya ni bishara kubwa kwa ummati Muhammad kuwa dini yao Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza siku hiyo alipoiteremsha hii aya, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijinjia njia visivyokuwa hii njia iliyonyoka, visije vikawapotezeni nyinyi kutokamana na hii njia iliyonyoka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa njia ni moja pekee, siratun wahid la asharat. Njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja peke yake, wala si 10 wala 20. Aweza kufuata mtu wa bid'a Awe ni katika hizbiyun, awe ni katika khurafiyun, awe ni katika rafidha, akakwambia kuwa hivi katika watu wote nyinyi ndio mko katika haki, watu wote wako kwenye batil. Swali kama hili wakati mwingine waweza kuulizwa, ni kama yule mtu ataka kukutia hofu. Twasema nahnu ala alhaqi, sisi tuko katika haki, wala nashuku fi dhalika, wala hatuna shaka kuwa 100% tuko katika haki. Na lau kama tulionalo sisi sio haki, kwa nini basi kulitangaza? Kama wewe una shaka kuwa unachokifuata wewe sio haki, nenda kaitafutia haki ushikamane nayo. Lakini kwa kuwa sisi tumeiona hii ni haki, ndio maana tukashikamana nayo na wala hatuna shaka ndani yake. Kwa hiyo watu wote hawa wako kwenye batil isipokuwa nyinyi. Naam, hata ukaruka ukajipiga kichwa kwenye mwezi ukarudi, nahnu ala alhaqi shi'tum am abaitum, nahnu ala alhaq la nashuku fi dhalik. Sisi tuko kwenye haki, ikiwa mtapenda penda, ikiwa hamtapenda mtachukia chukieni. Tuko katika haki ambayo hatuna shaka nayo, kwa sababu masdar ya dini yetu ni kitabu cha Allah ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na fahamu ya salafu salih, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kufuata fahamu yao. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ili tuingie katika wale walladhina tabauhum biihsan, wale waliowafuata biihsan ay biitqan salafu salih, baada ya kuwataja wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsan. Kwa sisi tukisema fulani wale wako kwenye batil, sio kuwa tuna shaka, tuna hakika kuwa wako kwenye batil. Na tukisema kuwa sisi tuko katika haki, si kuwa tuzungumza kwa shaka shaka, la, tuna uhakika kuwa kile tunachokifuata ni haki, na ndio maana tukilingania bila ya kuogopa. Kwa hivyo njia inayoelekea kwa Allah ni moja peke yake, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaachia masahaba wake. Hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo peke yake. Sasa wewe ukaja na njia yoyote nyingine, njia hiyo haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa hadha lianna at-tariqa al-musila ila Allah wahidun. Na haya tuwasema kwa njia inayofikisha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake. Wa huwa ma ba'atha bihi rusulahu, nao ni njia aliyowatumilizia nayo mitume wake. Wa anzala bihi kutubahu, ile njia aliyoteremsha katika vitabu vyake. Wala yasilu ilayhi ahadun illa min hadha at-tariq, na hakuna yeyote anayeweza kufika isipokuwa kwa kupitia njia hii waliokuja nao mitume wa Allah. Walau ata an-nasu min kulli tariqin wastaftahu min kulli babin, na lau kama watu watakuja katika njia mbalimbali wakataka kufunguliwa ile milango, wakapiga wakagonga, tufungulieni. Faturuqu alaihim masduda, njia zimefungwa bwana, wamefungiwa njia zote hizo. Wal abwabu alaihim mughlaqa, milango imefungwa yote. Illa min hadha at-tariq alwahid, isipokuwa kupitia hii njia moja, njia waliokuja nao mitume wa Allah. Fa innahu muttasilun billahi musilun ilayhi, ndiyo njia iliyoshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala inayotufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على هذا الطريق المستقيم إلى أن نلقاه وهو راض عنا. نسأله الثبات. Ni juu yetu kumuomba sana Allah atupe thabat katika hii njia ya haki tunaoifuata. وقد أمرنا الله عند التنازع بالرد إليه، والرد إليه هو الرد إلى كتابه. Na pia takatufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tunapozozana katika jambo la dini turudi kwake, na kurudi kwake ni kurudi katika kitabu chake. Wa amarna birraddi ila rasulihi, warraddu ila rasul huwa arraddu ilayhi hala hayatihi wa ila sunnatihi ba'da wafatihi. Na kurejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kurejea kwake alipokuwa hai, na baada ya kufariki kurudi katika sunna yake alayhi salatu wassalam. Qala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa Allah akatuelekeza tunapozozana katika jambo lolote lile. Fakalimatu shay huna nakiratun fi siyaqi ash-sharti ta'ummu kulla ikhtilafin fi al-usul wal furu'. Fa in tanaza'tum fi shay'in, neno shay ni nakira, halikukusudiwa kitu maalum, kwa yaingia ndani yake kila mzozo unaotokea, uwe ni katika misingi ya dini, uwe ni katika furuu za dini. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema tena Ibn al-Qayyim rahimahullah, walau lam yakun fi kitabillahi wa sunnati rasulihi bayanu hukmi ma tanaza'u fihi wa lam yakun kafiyan lam ya'mur birraddi ilayhi. Lau kama hakuna jawabu tutalipata kwa mizozo inayotokea baina yetu katika Quran na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa hivi viwili havitoshelezi, basi Allah asingetuambia sisi turudi katika Quran na sunna. Idh min almumtani' an ya'mura ta'ala birraddi 'inda an-niza' ila man la yujadu 'indahu faslu an-niza'. Hili jambo haliwezekani kuwa Allah atuambie tunapozozana turejee katika kitu fulani, kisha kule hatutopata jawabu ya ule mzozo tuliozozana. Haiwezekani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha turudi katika Quran na Sunna, isipokuwa ndani ya Quran na Sunna kuna jawabu ya kila mzozo wanaozozana Waislamu ndani yake. Ndio maana tukaambiwa turudi huko. Na lau kama kungelikuwa hakutoshelezi kurudi katika Quran na Sunna, Allah subhanahu wa ta'ala asingetuelekeza huko. Vipi atatuelekeza katika pahali ambapo hatutapata jawabu ya mizozo iliyoko baina yetu? Inna mimma lam yakhtalif fihi almuslimuna qadiman wa hadithan huwa anna at-tariqa alladhi irtadahu lana rabbuna huwa tariqu alkitabi was-sunnah, fa ilayhi yariduna wa minhu yasdurun wa in ikhtalafu fi wujuhi alistidlal bihima. Hakika katika jambo ambalo hawatofautiani Waislamu huko kale mpaka leo ni kuwa njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi, aliyoturidhia sisi tuifuate ni njia ya Quran na Sunna. Kwa warudi katika Quran na Sunna, wachota miongozo katika Quran na Sunna, pamoja na kuwa waweza kukhtalifiana katika namna ya kufahamu na namna ya kuzitumia zile dalili. Dhalika lianna Allah dhamina alistiqamata limuttabi'i alkitabi. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana kuwa atasimama katika njia iliyonyooka yule anayefuata hiki kitabu. Faqala ala lisani mu'mini aljinn qalu ya qaumana inna sami'na kitaban, wale waliosilimu katika majini walioambia watu wao, enyi watu wetu, tumesikia kitabu cha somwa ambao ni Quran.
Unzila min ba'di Musa, kilichoteremshwa baada ya Musa. Na hapa wanaoviona wana maelekezo wasema kuwa kuna uwezekano wale majini walikuwa Mayahudi, kwa walikuwa hawamwamini Isa alayhi salatu wassalam kabla ya hapo, na ndio maana wakasema unzila min ba'di Musa, hawakusema Isa, pamoja na kuwa Injili imeteremshwa baada ya Taurati. Almuhim, wakasema musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hiki chasadikisha yale yaliyotangulia. So vitabu vilivyopita vimetabiri kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuteremshwa kwa hii Quran. Kisha wakasema wale majini, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, hii Qur'ani ni yenye kuwaongoza watu katika haki na katika njia iliyonyoka. Kwa hii ni dhamana kuwa hiki kitabu cha waongoza watu katika njia iliyonyoka. Kama dhaminaha limuttabi'i ar-rasul sallallahu alaihi wasallam alladhi qala lahu rabbuh, kadhalika Allah akatoa dhamana kwa yule anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ataongoka na kusimama katika njia iliyonyoka. Allah asema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe ni mwenye kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo Quran yatuongoza katika njia iliyonyoka na Sunna yatuongoza katika njia iliyonyoka. Hapa hatutofautiani. Hata makhurafi pia ukiambia haya hawayakatai, hawakatai kuwa anaifuata Quran na Sunna basi ataingia katika njia iliyonyoka, hawakatai. Lakini kuna jambo hapa ambalo tutafautiana sisi na makundi yote yaliyobakia. Walakin kathirun min almuslimin qad inharafu an as-sirat, wengi katika Waislamu wamepinda na kuiwacha hii njia iliyonyoka. Liannahum qad aghfalu ruknan thalithan jaa dhikruhu fil wahyayn jami'an, kwa sababu wamewacha nguzo ya tatu. Nguzo ya kwanza ni Quran, ya pili ni Sunna, hii ya tatu wameiwacha na imekuja ikatajwa katika Qur'ani na Sunna. Njia hii, nguzo hii imetajwa kwenye Qur'an na Sunna. Ala wa huwa fahmu salafi salih lilkitabi was sunna. Tuna Qur'an, tuna Sunna. Je, twaifahamu kwa ufahamu wa nani? Na sisi tukisema manhaji ya salafu salih tukusudia mfumo wa kufahamu Qur'ani na Sunna, njia ya kuifahamu Qur'an na Sunna. Ikawa itafahamika Qur'an na Sunna kwa fahamu ya wale wema waliopita, la sivyo kila mmoja anafahamu zake. Yule atasema amefahamu hivi, yule mwingine amefahamu vile, lakini wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameelewa vipi? Wameielewa vipi Qur'an na Sunna? Na sisi tuelewe kama wao. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema, amma al-i'tiqadu fala yu'khadhu anni wala amman huwa akbaru minni, ama itikadi haichukuliwi kutoka kwangu mimi wala kwa aliye mkubwa kuliko mimi katika elimu. Bal yu'khadhu anillahi wa rasulihi, bali itikadi yachukuliwa kutoka kwa Allah na mtume wake na nani, wama ajmaa alayhi salaful umma, na ijmaa ya wale wema waliotutangulia katika huu umma. Fama kana fi alqur'ani wajaba i'tiqaduhu, kilichoko katika Qur'an ni wajibu kiitakidi. Wakadhalika ma thabata fi alahadith as-sahiha, kadhalika kilichothibiti katika hadithi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu sahiha, mithlu sahih al-Bukhari wa Muslim, kama mfano sahih al-Bukhari na Muslim. Kisha akasema qal wa kana yaridu alayya min Misr wa ghayriha man yas'aluni an masaila fi al-i'tiqadi wa ghayrihi. Sheikh al-Islam asema walikuwa wakija nilipokuwa Misri na miji mengineo, watu wakiniuliza masaili yanayofungamana na itikadi na mengineo katika ahkam za kisheria.
Faujibuhu bilkitabi wassunnati wama kana alayhi salaful umma. Kwa mimi nikiwajibu kwa dalili za Quran na Sunna na yale waliokuwa nayo wale wema waliotutangulia katika huu umma, as-salafu salih. Manhaj iko wazi kabisa, na kuna umuhimu wa yeyote anayefuata manhaj ya salafu salih kuisoma akaielewa, kwa sababu hata hapa kwetu kuna wengi mi salafi na hauelewi usalafi kichwa wala miguu. Haitoshelezi kusema mimi salafi, usome uelewe usalafi. Na katika msingi muhimu sana kuuelewa ni hapa, salafi atoa wapi itikadi yake? Katika Quran na Sunna na ijma' ya salaf. Na hii nguzo ya tatu hii ndio tunaotofautiana sisi na ahlul bid'ah, sababu sisi hatuielewi Quran na Sunna tunavyotaka sisi, bali tuelewa Qur'ani na Sunna kama anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha masahaba wake, na masahaba wakaitabikisha katika maisha yao, na sisi tufuata kwa ufahamu huo huo, si kwa ufahamu tunaotaka sisi. Na wengi waliopinda wamepinda hapa katika hii nguzo ya tatu. فمصدر التلقي في الاعتقاد محصور عند أهل السنة في الوحيين المعصومين. مصدر ya kupokea itikadi kwa ahli sunnati wal jamaa imefungwa katika wahi hizi mbili, alkitab was sunna, wa fima ajma alayhi salafu al-umma, na kwa ijma' ya salafu al-umma. Mtu aweza kuuliza hiyo ijma' ya salafu al-umma nyinyi mwaitoa wapi? Swali zuri sana. Twasema salafu salih wameandika vitabu katika itikadi, kama mfano Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunnati wal Jamaa lilalakai, الشريعة للإمام الآجري، شرح السنة للبربهاري، شرح السنة للمزني، أصول السنة للإمام أحمد، na wengineo katika wanaovyuoni wa salaf wakatukusanyia katika vitabu hivi ijma' za salaf. Kwa sisi twachota ijma' za salaf kutoka katika vitabu walivyoviandika salafu salih, wakakusanya mule ndani ijma'at za salafu salih katika aqida. Kwa huko ndio tunakotoa, na ndio Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala katika neno ambalo lilikuwa mashuhuri sana likisikika kila mahali akilisema, bainana wa bainakum kutubu salaf, baina yetu sisi na nyinyi ahlul bid'ah ni vitabu vya salaf, salafu salih. Wekeni vitabu vya salaf hapa, kisha tuone nani yuko katika haki. Na ndio maana utaona ahlul bid'ah hawasomeshani vitabu vya salafu salih, kwa sababu ajua akisomesha pale kuna mengi ambayo yataibuka pale ndani anayokwenda kinyume yeye nayo. Hutaona akisomesha aqida, atasomesha Sharh Sunna al-Barbahari wapi, alafu watu wamgundue bwana yuko katika makosa. Usulu Sunna Imam Ahmad, kisha mtu amwambie kwani huu kumbe ni msingi, mbona wewe wafanya hivi na hapa asema hivi? Mbona hapa Imam al-Barbahari ataja kuhusu salaf wamesema hivi, wewe wafanya hivi? Mbona hapa Imam al-Ajurri amesema hivi, wewe wafanya hivi? Kwa hivyo kilichoko sasa ni fumba fumba, wasisikie wala wasijue wamesema nini salafu salih. Na ndio ukapata wale wengine wakafikia kusema kuwa dini yahitajika ifahamike ufahamu mpya, sio ule wa zamani. Subhanallah, ni kana kwamba hii dini kila wakati kusonga mbele yabadilika, wakati ilikamilika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo masdar ya i'tiqad kwa ahli sunna imefungwa katika hizi sehemu tatu: alkitab was-sunna wa fima ajma alayhi salafu al-umma, lianna al-aqidata tawqifiyya, kwa sababu aqida ni tawqifiyya. Nini maana tawqifiyya? Ay la madkhala lil'uquli fiha, jambo la itikadi si kutiatia akili zetu ndani yake. Wa innama tutalaqa min alwahyi alma'sum, Itikadi yapokelewa katika wahi ambao haukosei, na ndio maana nikatanguliza kusema mwanzo pale, akikuuliza mtu kuwa je, mwataka kusema watu wote wako kwenye batil isipokuwa nyinyi, twasema naam, nahnu ala alhaqi, sisi tuko kwenye haki ambayo hatuna shaka ndani yake. Muona bana, waona watu wote wampotea. Mumpotea kwani vipi bwana? Mumpotea bwana, rudini katika Quran na Sunna kwa fahamu ya salaf. Ukitoka nje ya fahamu ya salaf, la budda, ni lazima, huwezi kuepuka, la budda utapotea, lazima. Mwenye kuiwacha njia ya salaf wallahi lazima atapotea, hawezi kuwa katika njia iliyonyoka aliyowacha njia ya masahaba, haiwezekani. Itakuwaje bwana upate wewe uongofu wanyimwa masahaba, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uje ufahamu wewe hiyo aya baada ya miaka elfu na wewe uko kwenye haki, masahaba wako kwenye batili. Qala wa mabnaha ala at-taslim wal-ittiba', itikadi bwana imejengewa mtu kujisalimisha na kufuata. At-taslim lillahi ta'ala wal-ittiba' lirrasul sallallahu alaihi wasallam, wajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa ukiulizwa itikadi yako wewe waitoa wapi ayuha salafi, jawabu lake ni kwa itikadi yetu sisi twaichota katika Quran na sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Hili likiwa limeeleweka leo, umeelewa msingi muhimu sana katika misingi ya ad-da'watu salafiyya, katika misingi ya al-manhaj as-salafi. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana wa iyyakum 'ala al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.